Hii tayari ni siku nyingine mpya kabisa kabisa. Sasa unaweza kuona pamekucha fresh tu. Ilikuwa ni muda kama wa break hivi chuoni pale. Chaida hii wakati anapita pita namna hii akawa amepata kumuona Lianji. Kumbuka hapo chuoni tayari picha zao zilikuwa zinazagaa kila kona, na ikawa imemletea kama demu hivi kuona kama aibu na vitu kama hivyo. Ghafla akatokea mwana fulani hivi katikati pale. Oye, umesikia mwanangu? Sikia nikwambie, twende mwanangu, kuna kitu. Twende chapu mwanangu, kuna mchongo fulani. Yaani nakwambiaje? Twende fasta sasa. Saizi unaweza usinielewe. Oya mwanangu, pisha basi. Hebu kaa kimya basi. Mungu wangu. Yaani kuna muda mwingi yaani wewe unaongea wewe. Nilikuwa nataka nikwambie kitu ambacho mwalimu katufundisha.
뭐야 이게?
Sasa kwani ni nini hiki? Mbona muda wote unasikiliza sikiliza muziki? Ah bwana, mimi nachukia kweli kukukuta hivyo. Jamaa akamwambia basi niteme bana. Kitu ni cha mwaka 2020 kinaitwa 2020 na mchongo unakwenda kwa jina la LOVE'S LIES, ikiwa ndio episode ya 9. Binti leo alikuja amechelewa kinoma, basi kapitiliza ndani kwake moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza kijana Lianji akawa amemtumia message akamwambia take care. Bana, ukiwa umetumia message alafu umeandikiwa na bibi wako take care. Unajuaga inavyokuwaga tamu eh? Basi ndio hivyo. Binti anamwambia niko nyumbani shafika. Mwana basi wakati ana chat na mtoto mkali Chaida hii, unaweza kuona anasubiri anijibu kwa hamu kinoma.
뭐하냐?
Wenzake wakawa wanamshangaa, oya vipi, mbona umeduaa mlangoni, unafanya nini hapa?
아, 왜 맨날 여기서 먹어?
Akawa sasa anawaambia, oya kila saa mnyie mko tu hapa, muwe mnapigaga simu kabla mjaja bwana.
너도 우리 오면 좋잖아.
왜 갑자기 간식이냐?
Ah, mmeleta nini sasa tule hapa?
뭐 먹어야 된대.
Ah, tumeleta tu vitu vya kula kidogo.
아,
왜 짜증나는데?
여친한테 답장
Vipi, stress zimeisha? Girlfriend wake huyu jamaa anamzingua kinoma.
나 그 전 때문이야.
Ndio maana umeamua kuleta makeki, sio? Keki ndio itatoa stress. Lakini yote hiyo ni kwa sababu yake tu. Jamaa sasa anasubiria jibu. Umetuma message unasubiria jibu. Hivi na wewe unakumbukaga wakati una date na mtoto fulani mkali unatuma message afu unasubiria jibu? Itabidi uniambie hapo kwenye comments.
꽝 답장 오게 하는 방법.
Alafu na nyewe wadada nyewe mnajuaga kabisa tunangojea, basi unajichelewesha. Message moja unajibu baadaye.
답장? 쉬워 그거.
Oya, kuna siri mwanangu. Kuna siri moja rahisi tu nitakwambia.
물음표만 붙이면 돼.
Unajua ukiongeza alama ya kiulizo kwenye kila kitu unachoongea lazima akujibu.
아 진짜? 걔가 관심 가질 만한 거에 물음표만 붙이면 그냥 빼봐.
Yani mwisho wa sentence wewe ongezea tu question mark, alama ya kiulizo.
야, 너 잘 돼가?
Acha ujinga wewe. Ndio nakwambia sasa. Vipi lakini unaendelea na michongo yako ya muziki? Jamaa anamwambia hapana. Sasa inabidi tusevu pesa tupate mtu wa kutupigia bass.
다 대답하잖아.
Kila wakati utakapokuwa una chat, wewe weka tu swali, lazima utajibiwa.
지야 씨. 뭐가 억지야.
Sio ujinga wewe kama unavyochukulia.
야, 나도 하나만.
Hebu nipe nionje hiyo.
야, 이거 떡 들었냐?
이 떡을 품은 이 케이크랄까? 아 맞다. 너 로켓
Basi wanazisifia, wanasema kama zina maziwa alafu kuna mchele kidogo.
지금도
Wakorea wa China wanapenda kutengeneza vitu na kuweka ladha kama ya ubwabwa, mchele. Kuna namna fulani unatumika, wanajua wenyewe.
생겼어.
Wenyewe wanakuaga mpaka na keki zinazotengenezwa na mchele.
신발 치지 마. 무슨 시비야.
Basi kama kawaida binti alikuwa akiendelea kuchati na Lianji, lakini kulikuwa kuna mabinti fulani pale wachokozi kinoma.
미안.
Walifanya hii makusudi kabisa.
너면?
Nimesikia zile posti zake ti zimefutwa.
정화주는 뭔지?
Naamini ndio hivyo, lakini huyu ndo kazi yake kumuumiza Junior Juu.
수아의
Kuna boy wa kukiss na kuna boy wa kujaliwa.
왜? 진짜 부러워서 그래.
Kusema ukweli hata na mimi napata wivu sana. Basi wakaondoka.
여기서 뭐해?
Oya vipi, unafanya nini hapa? Twenzetu.
토론 준비 잘했어?
Ushajiandaa kwa ajili ya discussion?
넌 이제 좀.
Akamwambia ndio. Uko poa sasa? Poa na nini? Ulikuwa umesema jana umechoka.
아니.
Ah, siko poa kiivo.
왜?
Kwa nini?
이랑 술 마셨더라. 인스타.
Jana nilikuwa nimelewa sana na bike.
그냥 어쩌다 보니까.
내가 처음
Mimi sikupanga kulewa namna hiyo.
술 마시는 거.
Natamani na mimi ningekuwa wa kwanza kunywa na wewe.
다음엔 나랑도 마셔.
Basi tupate muda wa kunywa mimi na wewe baadaye. Akamwambia poa.
자, 조용히 하고 곧 시작할 거니까 다들 자리
Haya, hebu wote ketini kwanza.
아까 부탁한 자료 챙겼지? 수업 끝나고 바로 와.
Mama yake anamwambia, je, umejaza zile karatasi za kuapply chuo? Baada ya chuo basi au muda wa darasani uje tuonane ofisini. Binti akamjibu sawa.
반대쪽에서 이 질문 할 것 같은데 뭐라고 준비했어?
Unaonaje kama ungeijibu hii wewe?
찾아봤는데.
Akamwambia nishawaza sana.
야, 너네 맨날 붙어있냐?
Oya, nyewe wawili mnaonekana mko karibu, kila wakati mko pamoja.
맨날 같이 안 지겨워.
Ah, mbona sio hivyo?
알겠어. 그럼 내가 참고해서 정리할게.
Basi haina neno, nitafanya mimi.
하준이는
Moyoni binti akaanza kukumbuka. Anasema huyu jamaa amekuwa akinijali mimi kila wakati na amekuwa akinitetea muda wote huko na mimi. Anakumbuka mwaka 2016
학생 잘하셨어요.
wakati fulani binti alipowahi kushindwa kufanya kitu fulani walipokuwa sekondari. Profesa alitoa swali, binti yuko kimya, hajui cha kujibu.
최다희 학생?
Sasa anaulizwa vipi, huna jibu?
말을 하네.
Huyu vipi, ana shida gani? Labda hajajiandaa kwa ajili ya presentation.
저기 있잖아.
Lakini mbona ana material yote? Siku hiyo binti ilikuwa ni kana kwamba hayuko pale, lakini licha ya kwamba alikuwa darasani, mawazo mengi kinoma.
하겠습니다.
Basi siku ile Junga Junga alichukua ile assignment akaanza kufanya ile presentation yeye kama yeye.
점에서 보면 행복을 해야 한다. 즉 출산을 하지 않는 것이 가족의
언제나 선 안에 함께
Basi ndio binti anajisemea moyoni, mara zote amekuwa mtu fulani ambaye ananitetea, ananipigania na yuko upande wangu siku zote.
충분히.
Siku ile basi walipata muda wa kuongea baada ya muda wa darasani.
나왔을 텐데.
Sijui kama nitakuwa poa, wakati mwingine najisikia tu niko sawa, lakini mama bwana amekuwa ananifuatilia sana. Basi baada ya muda wa chuo binti alitoka moja kwa moja. Sasa anasema sitaki hata kuingia pale ofisini kwa mama. Alikuwa na zile fomu zake ziko tayari ashazijaza na nini. Huku upande wa pili Son Buya anapambana kinoma kumwandikia demu wake message.
오늘 정이가 좋아하는 떡볶이 내가? 아, 이럴 리.
Sasa demu hamjibu. Maswali aliyoandika ni kama 100 hivi.
뭐야?
Kidogo simu ikazima.
왜 이래?
Demu wake anaitwa Min Ji-young.
진짜 핸드폰
Hii simu nayo mbona inanibabaisha hivi? Yuko darasani lakini yuko mbali. Na yeye yuko katika darasa la kurudia.
해야지. 미리 한 거야.
Oya. Ni nini? Nilikuwa napitia kitu fulani hivi, si unajua tena mwanangu.
그 평생 그렇게 미리 보기만 할래? 야, 사람이 어떻게 공부만 하고
Hivi tutafanyaje sasa tuwe tunasoma kwa amani? Wakati mwingine vitu vingine vinachanganya ujue.
재수.
Unajua sisi sio watu wa kawaida, eh?
이게 어떻게 사람 사는
Unafikiri kama sisi tuliokaa hapa wote na hili darasa ni darasa la kawaida hili? Kijana akaanza kugeuka huku na huku. Hebu acha hayo mambo yako bana. Kidogo kuasha simu yake ikaanza kuwaka.
답장만.
Basi nitafurahi akinijibu. Message ya kwanza iliyoingia akidhani ni ya demu wake, kumbe ni mwanaye. Anamuuliza, vipi demu wako kakujibu au?
내 답장에 관심.
Mimi sitaki mtu mwingine aniulize, mimi nataka nijibiwe bwana.
No no, 왜?
온다며.
Wewe si ulisema utapata majibu wewe?
올 거야. 물음표는 배신 안 해.
Basi akawa anajiambia tu kimoyomoyo kwamba na imani nikiendelea kuitumia alama ya kiulizo basi sitakosa majibu.
챌린지 좋아하냐고 안 물어봤어.
야, 빨리 물어봐.
Akilini mwake kuna vingi ambavyo vinazunguka zunguka akijaribu kutafuta majibu kwa nini mpenzi wake hataki kujibu chochote.
다 보면 말해.
아, 진짜 왜 이러는 거야? 민정이 좋아하나?
Hivi huyu atakuwa na matatizo gani kwani?
뭐해?
Upande wa pili kama kawaida, Lee Jan Ji akawa amemwandikia binti Chaida hii message, vipi unafanya nini saizi? Sasa yuko pale muda wote anataka
잠깐 엄마 심부름 때문에 나와.
anangojea jibu. Akamwambia binti, akamjibu akamwambia namsaidia mama kazi zake.
그래.
Akamwambia sawa. Sasa kabla hajatuma anaona kama hajapatia, anafuta.
실.
Anamwambia mimi niko kwenye chumba hapa nafanya kazi zangu. Anafuta.
물음표?
Usisahau tu kwamba hii ni episode ya 9. Binti je alipoenda ofisini kwa mama yake ni nini ambacho kitotokea? Tukutane kwenye episode ya 10.
좋아해? 아, 그게 아니라 펭수.